Tupige darubini viwanjani kwenye Kurunzi Viwanjani, na ni kwamba kikosi cha shule ya upili ya wavulana ya Bungoma cha mchezo wa raga kimeonekana kuvuma huku Kibabii wakitawala mchezo wa handiboli ya wavulana katika mashindano ya shule za upili yanayoendelea katika uga wa shule ya upili ya wavulana ya Bungoma. Mwanahabari wetu Samwel Oyondi aliweza kupiga darubini upande ule na ameandaa taarifa ifuatayo.
Bukembe walikuwa wa kwanza kulishwa kichapo cha 98 kwa nunge na kikosi hiki cha Bungoma ambacho mwaka jana kilibanduliwa katika hatua ya nusu fainali ya mashindano ya eneo la magharibi na shule ya upili ya Kakamega. Kwenye mechi yake ya pili, bingwa huyo wa kaunti ya Bungoma alimchachawiza Kibabii alama 36 kwa nunge, akiratibiwa kumenyana na Kimgui iliyoduaza Bukembe alama 26 kwa bila kwenye mechi yake ya mwisho hapo kesho. Mkufunzi wa kikosi hiki Peter Wamoto amesema kuwa lengo lake ni kuvuna ushindi kwenye mechi zake zilizosalia na hata kuwakilisha taifa hili katika mashindano ya Afrika Mashariki na Kati, japo anatarajia upinzani mkubwa kutoka kwa vikosi kama vile St Peters Mumias, Kakamega High miongoni mwa vingine.
Malengo yangu, ninayo malengo ya kwenda mbali si kwa hii tournament peke yake bali pia kwa mechi zingine zinazokuja huko mbele. Kesho pia tuko na mechi moja ya mwisho ya zonals kati ya Bungoma High School na Kimugui. Matarajio yangu ni kwamba tutaendelea na matokeo bora kwa kushinda hiyo mechi ya kesho. Alafu pili, tunavyoendelea kwa hii competition, kuna county level pia inakuja soon. Tunatumai kushinda na vile vile pia tunatumai kushinda regionals against mashule ambayo yamekuwa maarufu kwa rugby kama Kakamega High School na St Peters Mumias. Pia inafaa ijulikane Bungoma High School mwaka wa 2015 waliweza kushinda taji ya nationals ya mashule katika Kenya hii, na tunaazimia kuwa hii mwaka pia wataweza kuwa na matokeo bora na washinde.
Kibabii ilitamba katika handiboli ya wanaume ikishinda Luanda alama 24 kwa 5 kwenye mechi yake ya kwanza kabla ya kuilemea Kimgui kwenye mechi yake ya pili. Katika upande wa kinadada, Cardinal Otunga na Nzoia waliendeleza ubabe, kila mmoja akiwa na nia kugharamba katika hatua ya kaunti. Katika mechi yake ya kwanza, Cardinal Otunga alimzidi nguvu Kongoli alama 12 kwa 9, huku Nzoia ikibatiza Baptista alama 12 kwa 7. Bungoma na Namisi ndizo shule zinazong'aa katika riadha upande wa wanaume, huku Mwibale na Namisi zikitawala kwenye kitengo cha kinadada. Samuel Meta na Cyprian Maruna walieleza furaha yao baada ya kutawala katika fainali ya mbio za mita 100, wakilenga kuwakilisha taifa hili katika michezo ya Olimpiki.
Mi nimefeel poa sana kushinda 300 meters. Then malengo yangu ni kufika to the, yani nikimbia mpaka waseme here is the enough kwa high schoolers. Juu mimi najua hakuna competition high school. Alafu secret yangu ni to train, eh? Ukitrain hard una build up. Ningependa kuwa kaa Usain Bolt, ni break hiyo seconds yenye alikimbia. Then unajua in Kenya, hii Kenya inajulikana in long races. So nataka kuibuka ka first Kenya running 100 meters.
Kwa upande wa kinadada, Rebecca Nyongesa kutoka shule ya Starlight alikuwa jogoo wa mbio za mita 5,000 akitazamia kuvuma katika mashindano haya ya shule za upili kitaifa na hata kuwakilisha taifa hili katika mashindano ya dunia.
Nilipoangalia huu uwanja nilidhania kwamba sitashinda mbio round 12, lakini namshukuru Mungu kwa sababu nimeshinda, nimekuwa wa kwanza. Naomba Mungu akapate kuniongezea nguvu ili niendelee kuenda mapishano nchini mbalimbali.
Na feel poa sababu hizi ndio mbio zenye huwa nakimbia. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa nguvu na najua itanifikisha mbali. Mimi mwenyewe ni mrefu na huwa natumia miguu zangu kwa kutupa ma steps ndio nashinda wenzangu.
Nikiripotia Kurunzi Viwanjani kutoka shule ya upili ya Bungoma, mimi ni Samwel Oyondi.